Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, tuko katika kukumbushana kuhusiana na viungo vyetu hivi ambavyo tumewekewa kuwa ni amana. Kwa kuwa tuko katika kutahadharishana kuhusiana na kiungo cha mwili kinachoitwa ulimi, taishi na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayotufundisha kuhusiana na ndimi zetu. Ndugu Muislamu, kama tulivyoeleza kwamba hakuna kitu kitakachotuingiza katika moto wa Jahannam kwa wingi isipokuwa ni makosa yatokanayo na ndimi zetu. Ulimi huu tusipofuata utaratibu alioutaka Mungu na Mtume utatupeleka pahala pabaya. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi aazimie kuuchunga ulimi wake, atumie matumizi anayotaka Mwenyezi Mungu na matumizi anayotaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jana tulieleza kwamba fahfadh lisanaka min thamania, ulimi wako uhifadhi kutokamana na mambo manane. La kwanza tulieleza kwanza alkadhibu, uhifadhi sana ulimi wako na kusema uongo. Ulimi ni kiungo ambacho tunakitumia kwa kuwa sisi wanadamu hatuingii ndani ya mioyo. Mtu anaeleza anavyotaka na huku anaongopa. Sasa dini inatufundisha tuhifadhi sana ndimi zetu na urongo. Fahfadh minhu lisanaka fil jiddi wal hazl, hifadhi ulimi wako na urongo, si kwa mzaha wala utani. Hifadhi wakati unafanya masihara na utani, hifadhi ulimi wako, usiseme uongo. Wala tuawid nafsaka alkadhiba, na usijizoeze kusema uongo. Hazlan, kwa mzaha na utani, usijizoeshe kusema urongo. Fayad'uka ila alkadhibi, masahara ambayo yameambatana na uongo yatakupelekea na kukufikishia uwe mrongo wa kikweli kweli. Utani na masahara ambayo yameambatana na uongo, haya yatakufikisha katika kuwa muongo wa kikweli kweli. Walkadhibu min ummahati alkabairi, na kusema uongo ndio katika yale madhambi makubwa. Mama wa madhambi makubwa ni kusema uongo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi yake, akbarul kabair alishraku billah wa uququl walidain. Mwisho akasema wa qawlu zuri, na kusema urongo ni moja katika madhambi makubwa. Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, alaikum bisidqi, e ninyi Waislamu jilazimisheni kuwa wa kweli. Wallahi, katika ulimwengu tulionao ukweli ni kitu kimekosa nafasi kabisa. Mtu tunatunga uongo wa kila sampuli, sio kwa wafanya biashara, sio kwa watumishi, sio kwa wakulima, sio urongo. Ni kosa Kubwa kabisa. Kwa hiyo Mtume anatutaka, na ndio hadithi tutakayoisoma hii leo. Khalas, tuishi na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tega masikio yako, nini Mtume anatufundisha katika hadithi hii? Mtume anasema alaikum bisidqi, ninyi Waislamu jilazimisheni kusema ukweli. Hadithi hii ameipokea alimamu Muslim. Mtume anatusisitiza kwamba tujilazimishe kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli humuongoza mtu kwenda kwenye wema. Mtu akiwa mkweli anakuwa mtu mwema. Wa inna albirra yahdi ila aljannati, na wema unakuongoza kwenda katika pepo. Sasa Muislamu, ukweli unakupeleka katika wema, wema unakupeleka katika pepo. Wama yazalu rajulu yasduku, na mtu ataendelea kuwa anasema ukweli. Wa yataharra sidqa, na kujitahidi kusema ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka anaandikwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni mkweli. Hadithi hii inatuhimiza na kutuwajibisha kwamba tuwe wa kweli. Wa iyyakum, ninyi Waislamu jihadharini, wal kadhiba, na urongo. Fa innal kadhiba, hakika kusema uongo, yahdi ila alfujuri, hilo linakuongoza kwenda katika maovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nari, na maovu yanakuongoza kwenda katika moto wa Jahannam. Chanzo chake uongo. Sasa kila mmoja katika sisi tujilazimishe kuwa wa kweli. Wama yazalu al-abdu yakdhibu, na mja ataendelea kusema urongo. Wayataharra, na kujibidiisha kusema uongo, anajitahidi kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu ni mrongo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema alaikum bisidq, jilazimishe Muislamu kuwa mkweli. Alaikum ni ismu fi'l amri, kwamba ni jina linalofanya kazi kwenye kitenzi cha amri, kwa maana tunalazimika, kama kule Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum, tunalazimika kuwa wakweli. Ama kwa wanasheria upande wa wataalamu wa somo linaloitwa usulul fiqh, neno alaikum ni siyahul amri, na asili katika amri ni uwajibu. Wanasheria hapa wanasema wal aslu fil amri lilwujubi, kwamba amri inachotuelewesha kwamba hicho ni wajibu, kusema ukweli ni wajibu, ma lam tasrifuhu qarina, madhali hakuna kiambatanishi kilichoiondoa amri hiyo, na hapa hakuna. Kusema ukweli ni wajibu kabisa. Kwa hivyo kusema ukweli si sunna, kusema ukweli kwa Muislamu ni wajibu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katutahadharisha, wa iyyakum wal kadhiba. Tahadhari Mtume anaitoa, tujihadhari na urongo. Uongo ni haramu, hili ni katazo. Wa iyyakum wal kadhiba, katazo linatufahamisha kwamba kwa upande wa wanasheria kusema uongo ni haramu, na anayesema uongo anapata madhambi. Waislamu tunaelewana? Anayesema uongo, ukiwa wewe ni fundi seremala, fundi wa chochote kinachokuwa ni cha halali katika ufundi wako, sema kweli. Katika kitengo ulichoko, wewe ni mtumishi wa kampuni, mtumishi wa serikali, mtumishi.
Kwa hivyo Mtume anatutahadharisha, wa iyyakum wal kadhiba, tujihadhari na kusema urongo. Hili ni katazo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutukataza uongo tu, bali Mtume katukataza njia zinazopelekea uongo. Njia zote zinazopelekea uongo Mtume katukataza nazo. Na hapo katika sheria kuna mlango unaitwa saddu dharai'i, kwamba hili litafikisha uongo, njia hiyo imefungwa na sheria, hauruhusiwi kuitumia wewe Muislamu. Hadithi hii, ndugu Waislamu, inaonesha matokeo ya matendo. Ukweli unakupeleka kwenye wema, wema unakupeleka kwenye pepo, uongo unakupeleka kwenye uovu, na uovu unakupeleka katika moto. Wanazuoni wa sheria wamechukua hukumu zifuatazo kutoka katika hadithi hii. Kwanza, ukweli ni wajibu. Wanawazuoni wamechukua hukumu hapa kutoka kwenye hii hadithi, kusema ukweli ni wajibu. Na kwa mafunzo haya ya dini yetu, vijana tunapopeleka madrasa wakafundishwa mafunzo haya ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio hata wasio Waislamu hufika pahala wakakiri kwamba vijana wa Kiislamu unapofanya nao, wanaojua dini, unapofanya nao kazi, tabia zao ni waaminifu, ni wa kweli. Nadhani mnakumbuka kuna mmoja katika viongozi wa kanisa aliwahi kukiri neno hili kwamba vijana wa Kiislamu ni tofauti kabisa na vijana wasio wa Kiislamu. Uaminifu, ukweli, kwa sababu hawa wameambatana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Utaambatana na bwana mkubwa kama huyu alafu upotee namna gani? Yaani uambatane na mafunzo ya Sayyidina Muhammad alafu upotee, itakuwaje habari hii? Kwa hivyo kule kukiri mtu kama huyu, tena ni askofu, kukiri kwamba vijana wa Kiislamu ni kuonesha vijana alioamiliana nao wanayo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukweli wanasheria wamechukua hapa, ukweli ni wajibu. Ni wajibu kusema ukweli katika sehemu mbalimbali, kama vile unapotoa ushahidi, kuwa mkweli katika kutoa ushahidi. Mtu alikuweka shahidi katika manunuzi ya kitu fulani, basi unapokuja kutoa ushahidi wa kitu kile, kuwa mkweli. Ulikuwa shahidi wa ndoa, basi kuwa mkweli wa kushuhudia, wa kuthibitisha ndoa hii. Katika biashara kuwa mkweli. Hizi material hizi zinatoka Japani, ya kumbe material zimetoka hapa hapa Dar es Salaam, hizi zimetoka kila mmoja anasema vyake. Wala si za China hizi hizi. Ya akhi, ya nini? Katika biashara yako sema kweli, na Mwenyezi Mungu atatia baraka katika biashara yako madhali unasema kweli. Katika ndoa tuseme kweli. Ahadi, tuwe wa kweli katika ahadi. Pia tuwe wa kweli katika elimu. Pia katika mahakama umeitwa kwenda kuthibitisha jambo fulani na wewe ulilishuhudia, uwe mkweli, uwe kadhi, uwe jaji, uwe mkweli katika kuwathibitishia sheria hao unaowahukumu. Pia wanasheria wamechukua kwamba urongo ni haramu. Ni haramu katika mambo yote kusema urongo. Hakuna sehemu kipenyo kinachosema kusema urongo halali. Kusema urongo ni haramu. Urongo ni haramu katika mambo yote isipokuwa pale uliporuhusiwa na sheria. Sikiliza Muislamu, kuna sehemu sheria imeruhusu useme wapi? Ni wapi tuseme urongo tunaruhusiwa? Urongo unaruhusiwa kuutumia pale sheria iliporuhusu, kama vile ilivyokuja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wamegombana, watu wamekosana, hawaelewani, ni ndugu katika kwa uzawa au ni ndugu katika Uislamu, ni ndugu katika taifa moja, hata kama dini tofauti, unaruhusiwa kutumia urongo kuwapatanisha. Umesikia Muislamu eh? Bwana, waweza kuunda mwenyewe, ukaunda maneno wewe mwenyewe, wala hujatumwa na huku wala na huku. Bwana, ukamfuata mmoja, unajua yule mwenzako amejutia na hivi, kwa kweli anataka muelewane, kwa kweli hali kama wala hakukuambia yoyote, na ukaenda upande wa pili, Kikweli nimekutana na yule bwana, anasema mwelewane bwana, aliyopita tena msameheane na hivi na nini. Kweli na yule kwa kukutanisha ana tusameheane, maneno yakaisha. Umesema urongo hapa, unaruhusiwa ya akhi. Tunaelewana? Mume na mke wamegombana mambo yenyewe ya hovyo, na wewe unaweza kupita ukatumia mbinu za urongo urongo wakaelewana. Tumia, usibomoe, tumia urongo watu waelewane. Tunaelewana? Eh. Allahu Akbar. Sehemu nyingine kukiwa kuna vita, unaweza kutumia urongo wa propaganda zile za kijeshi zinatumika. Tumepiga sana, tumefanya, kumbe mna maumivu, lakini zile kauli zinawatisha wale. Nadhani mnaziona katika ulimwengu wa sasa, Mungu anasema tu, zile ni propaganda, si kweli. Moja ya sehemu ambazo zinaruhusiwa kusema uongo ni sehemu kama hizo. Kuzoea kusema ukweli, ndugu Waislamu, ni ibada. Yaani mtu kujizoesha kusema, yani kwa makusudi kabisa kujizoesha kusema ukweli ni ibada, kusema ukweli. Kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wayataharra sidqa, mtu ajibidiishe kusema ukweli, ujilazimishe kusema ukweli mpaka izoeleke kuwa sasa ni tabia yako. Ah, yule mtu fulani kweli, mashaallah. Lakini ukizoea tu kila saa wallahi ni jambo baya. Tabia njema ni moja hujenga daraja zuri mbele ya Mwenyezi Mungu, na mkweli huandikwa mbele ya Mungu siddiqan, na muongo huandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kadhaban. Ndugu Waislamu, hadithi hii mbele ya wanasheria wametufahamisha kuna kitu kinaitwa targhibu na tarhibu, yani kuwavutia na kuwahamasisha Waislamu tuwe wa kweli. Ahadi ya kupewa pepo kwa aliye mkweli na ahadi ya kupewa moto kwa aliye mrongo. Kwa hivyo hadithi hii inatuonya na moto kwa kusema urongo. Wallahu ala wa alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, hadithi kama hii itakuwa ni hoja na masuhulia. Ukishafariki utaulizwa kwa nini ulikuwa unaongopa hivi hivi, na wakati ulishaletewa ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad na ulishaelekezwa, kwa nini ulikuwa mwongo? Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu taufiki, lakini na sisi tujitahidi kuwa wa kweli. Tujitahidi tuwe wa kweli kwenye kazi zetu, katika mishughuliko yetu, katika tumekaa na marafiki zetu, tuwe wa kweli. Uongo ni kitu kibaya sana. Biashara kama zitaambatana na urongo hazibarikiwi. Kazi zikiambatana na urongo hazibarikiwi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، والحمد لله رب العالمين. كما كنا.